Kulikuwa na time wale masongonyo wamekuja kubuy gold. Wakisha waona utajiri wakibuy gold, sisi tunawafuata, tunaenda tunawanyang'anyia mbele, tunarudi kuuzia hao wazungu. Kwa sababu wazungu nao walikuwa pale. Ikaonekana vile tunapiga watu ngeta wakishanunua. Ikaonekana vile tulifuata huyo jamaa tumeua. Sasa ikawa sasa tunatafutwa na maaskari wa Kongo. Wanted, mtaa wa Kongo. Ikaonekana tuko wanted kabisa. Na ikawa sasa mimi umejua mimi ni foreigner. Ukaona mimi si mtu wa huko. Sasa mimi nikawa sasa mimi ndo natafutwa sana. Kaona heri nikimbilie Kenya. Kwa kule town mahali penye panaitwa Majengo.
Oh.
Huko ndo penye mtaa yenye niliona karibu penye naweza katorokea. Kwa sababu kule ndo kulikuwa na mavibanda vibanda mingi. Kenya nao kukawa tofauti sana. Kwa ule wao nao waliniambia vile unatumia maspirit ya watu. Kaniambia huko penye unaenda kuchukua dawa, si natumianga maspirit. Si mnaelewana na ule mtu mwenye anafanya mochari? Si wacha nikuonyeshe vile tunaenda. Kumbe au wezi kuna vitu natumia. Si mimi nilikuwa nafuata kwa vile sikuwa na chochote kenye nilikuwa natumia. Sikuwa najua dawa yoyote, sikuwa najua nini. Sasa hawa nao yao ikawa tofauti. Wanaenda pale mochari, kama mtu aliuawa kwa sababu ya uwizi, wanamuosha, wanachukua hiyo maji, wanajipaka, ingine wanakunywa, wanachukua hiyo spirit. Hii mara ya pili wanaenda kule mochari, wakipata huyo alikuwa mfanyi biashara, wanaenda wanamuosha, wanachukua hiyo maji, wanaweka kwa chupa, wanapeleka kwa biashara, wakaniambia hii weka kwa chang'aa, kwa sababu watu watajaa. Nilikuwa nikaweka huko na kweli nilikuwa ananiambia yote. Sasa mimi nikawa sana natumia spirit ya maiti. Huyu mtu kama alikuwa tajiri, unaenda unachukua hiyo maji yake, niliambiwa unaekelea kwa pesa. Sasa pesa zilikuwa naingia tu. Sasa hizo maspirit zake zikawa zimeniingia kabisa. Kwa sababu njia nikipata mwizi spirit yake uwizi kawa tunaenda, si hatuwezi kupatikana. Sasa pale penye tulienda tukaua mtu. Ikawa sasa pale tumenazwa na hizi ma CCTV, tukawa tunatafutwa na hawa ma DCI. Hii maji nilikuwa inanisaidia. Kwa vile hata naweza kusikia na naweza kutana nao wanapita tu, wananipita tu. Nakutana na maskari wananipita tu. Na bado natangazika niko wanted. Naambia Munishi ni mimi kama Malebo na tulisoma pamoja, tumefanya vitu vingi pamoja, nimekubali anitafute niokoke. Munishi penye ako, ningependa Munishi tupatane, anigeuze, nimfuate, tuwe pali pamoja, nitembelee katika Mungu, nikuwe kama yeye.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.
Alright, karibu tena katika Bunyores Finest. Leo hii kama kawaida, kama kawa, wale ambao mnazidi kusupport the Bunyores Finest, keep on supporting by watching, subscribing, share na story ifikie wengi. Here is Bunyores Finest where we listen but we don't judge, but we only listen to a story. At least your story can change somewhere. Inaweza change mtu mahali, kuna mtu mahali anapitia shida fulani, lakini anashindwa, maybe hii story yangu naweza share na nani? But here at Bunyores Finest Entertainment is where we listen but we don't judge. Sasa leo hii niko na mgeni ambaye wengi wenu mnajua, mmesikiza hiyo wimbo ambayo inaimba Malebo Malebo. So mi nimeweza kuwatafutia mzee Malebo mwenyewe na atakuwa anatusimulia life story yake, how comes mpaka ikafikia hapo akaimbwa na Munishi na Mlilia Malebo. So Malebo mwenyewe yuko ndani ya studio, yani yuko ndani ya Bunyores Finest na mambo itakuwa live, yani mambo itakuwa live ndani ya Bunyores Finest. Keep on watching, keep on subscribing. Remember to share and listen, don't judge. Si kutaka kwetu, si kutaka kwake. We sikiza na tufuate. Hello, hello mgeni wetu, mambo?
Salama.
Salama. Hebu mwanzo, mtu mwenye anaoja angependa kujua unaitwa nani labda?
Mimi kwa majina naitwa Joshua Malebo Amani. Yeah.
Joshua Malebo Amani, labda Umetokea wapi? Umezaliwa wapi? Ama wewe ni mkaaji wa wapi?
Mimi mzaliwa wa Mombasa, kule Mariakani. Lakini kukaa tumekaa sana Tanzania kwa vile kazi ilipeleka mzazi wangu huko. Sasa tumekaa Tanzania kwa muda mrefu.
Wewe maisha yako imeanzia pale Tanzania Kinondoni.
Yeah, maisha yangu imeanzia pale Tanzania Kinondoni. Na nilianza nikiwa nasoma shule ya Ubungo. Sasa nikiwa pale shule ya Ubungo, nilikuwa mtoto mzuri nikiingia Tanzania. Nilikuwa natii wazazi, nilikuwa naongea vizuri na majirani. Kwa shule nilikuwa naheshimu walimu. Nikikumbuka, niliingia Tanzania nikiwa umri wa miaka 5 hivi, ambapo nilikuwa najielewa kwa vile nilijua kitu kenye kilikuwa kinaendelea. Na pale ndio penye niliingia shule ya Ubungo, na nikiwa pale Ubungo nilikuwa mtoto mzuri darasani, mimi ndio nilikuwanga naongoza, nakuwa number 1. Pale nikiwa nyumbani, wazazi wangu nilikuwa nawasaidia shughuli, nimekuwa nikisoma tu vizuri. Sasa ni harakati ya kuendelea, harakati ya kuendelea ndio nikakutana na vijana, tukaanza kucheza mpira. Kwa mpira nilikuwa best player, kwa darasa nilikuwa mtoto, nilikuwa naongoza. Sasa nikakuwa kuja nikawa na marafiki wengi. Hata ukija kwa nyumba nilikuwa na marafiki wengi kwa sababu walikuwa wanakuja niwasaidie kwa kitabu ili wanifikie. So baada ya hapo tukaungana, tulikuwa tunacheza pamoja, nikaendelea, nikaendelea mpaka nikamaliza hii shule ya msingi. Nilimaliza shule ya msingi ndio nikakuja nikaungana na vijana vile niliingia kidato. Na hapo ndo hao vijana wakanionyesha maisha ya kutumia hizi madawa za kulevya, kujidunga mashindano, kuvuta mabangi, kunywa machang'aa, kunywa mnazi. Sasa hapo ndo nikaanza kuona hii maisha ya kunywa machang'aa na mnazi hii imekuwa tamu sana kuliko penye nilikuwa, kwa sababu nilikuwa naona nikilewa niko maisha mazuri sana. Kumbe sikuwa najua napotea. Na huyu Munishi, kwa nini nilikuja kwa huyu Munishi akawa yeye ametutenga, alitutenga akatuacha sisi na Mrefu akina Roba. Aliona sasa maisha yetu imekuwa ya madawa za kulevya, akaona sasa yeye.
Nikuulizie, Munishi mlijuana ukiwa shule ya msingi ama ukiwa kita?
Tulienda naye, tulijuana tukiwa shule ya msingi, baadaye tena tukaelekea naye shule ya hiyo shule ya kidato moja, tuliingia naye shule moja bado.
Kwa nini Munishi alikupenda sana wewe, ama ni nini ulikuwa unafanya sana yenye ilikuwa inamfurahisha? So kwa pamoja naye.
Munishi Munishi kenye kilikuwa nafanya Munishi ananipenda ni kwa vile kwa darasa mimi nikiwa nambari 1, yeye namba 2. Yeye akiwa namba 2, yeye akiwa namba 1, mimi namba 2. Sasa kwa hivyo tulikuwa tuna compete. Ndio kwa maana alikuja kunipenda kwa vile tulikuwa tunang'ang'ana kimasomo. Tulipendana kimasomo. Lakini sasa yeye akawa amekwamilia upande kwa mpira, pia yeye tulikuwa tunacheza na mpira, alikuwa sawa sana kwa mpira. Ambapo sasa kwa vitu zote tulikuwa tunafuatana na yeye, ndio tukapendana na Munishi. So vile mimi nilipatana na kikundi, kikanionyesha bangi, kikanionyesha hizi mapombe, hizo machang'aa. Nikaona hii maisha imekuwa mzuri kuliko ile ya Munishi ya kwenda kanisani, kwa sababu hata huyu Munishi siku ya Jumapili yeye ndiye alikuwa ananiraukia tuende kanisani.
Hapo ni mkiwa darasa la ngapi?
Hapo tukiingia kidato cha kwanza. Hapo nilikuwa kidato cha kwanza. So kila Jumapili ma Sunday school, hata yeye ndiye alikuwa mhubiri wetu, akijaribu kunielekeza. Hapo ndo alikuwa ananipitia naenda kwa Sunday school, hata kawa alienda alikuwa mhubiri wa Sunday school. Tulikuwa tunasaidiana tu, yeye akihubiri hii Sunday, mimi nahubiri. Tulikuwa tunasaidiana kwa mambo ya Kikristo. So vile nilikutana na hii kikundi, ikaniambia hebu jaribu kuonja, nikaonja bangi, nikasikia kichwa inanipeleka vizuri sana. Nikaona hii mambo ya kukaa kanisani hii ni kupoteza wakati. Nikakuja nikaonja chang'aa, nikaona hii ulevi inanipeleka vizuri. Na hapo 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 ndo maisha yangu yakaanza kuharibika. Na sikujua yanaharibika. Munishi alijaribu kunituliza nirudi kawaida, lakini mimi nikaona Munishi ananipoteza. Nikaona hii maisha ya ulevi ni mzuri, sababu hizi mabangi ikafika mahali tunauza, tunapata pesa, hela mingi.
Kaona ile maisha ati wewe una maisha saa ngapi unaomba baba sadaka ya kwenda kutoa kanisani. Na hapa mahela ni zako, hata ikafika mahali nyumba tumejikombolea. Tunafanya maraha zetu tukitaka, mawasichana tunawaleta hapo. Sasa nikaona hii maisha ya mabangi, machang'aa iko tamu sana kuliko hii maisha ya kanisa. Na hapo ndo penye tukaanza kutengana na Munishi. Lakini kila tukikutana na Munishi alikuwa anajaribu kunihimiza nijaribu kurudi kanisani. Lakini mimi nilikuwa naona ananipoteza kwa sababu yeye ananiambia turudi kanisani, hana kitu. Inabidi hata mimi mwenyewe saa zingine nabeba hela kidogo nampatia.
Sasa nini ilifanya haswa ukapenda sana pesa na saa hiyo bado unakaa kwa wazazi wako?
Sasa nilipenda sana pesa kwa sababu sasa singeweza kusumbua wazazi, nilikuwa najinunulia manguo zangu. Nikiona nguo imetoka fashion, mimi nilikuwa wa kwanza, nilikuwa naenda najinunulia mwenyewe. Nikitaka, nikiona viatu fulani zina mtu ameng'ara, najaribu niende ninunue. Yaani nilikuwa najimudu, naona hiyo maisha ya kujinunulia ni tamu. Alafu maisha ya pesa ya haraka haraka ni tamu. Sababu tulikuwa na mahela.
Na maybe ukienda na pesa ama nguo mpya pale nyumbani, wazazi walikuwa wanakuambia vipi?
Sasa pale hizo nguo mpya na viatu sasa singeweza kwenda nazo kwa wazazi. Hii nyumba yenye tulikuwa nakomboa huko ndo penye nilikuwa naacha hizi vitu. Lakini hata hao wakaniona nimebadilika kwa vile darasani nikaanza kurudi nyuma. Unapata sana nilikuwa namba 1, namba 2, lakini sasa nikaanza nikarudi namba 16. Nikakuja nikaanza 20, nikawa sasa mimi ndo mshika mkia. Na Munishi sasa yuko bado pale mbele. Anajaribu kunihimiza lakini mimi naona maisha ya bangi, maisha ya chang'aa imekuwa tamu kwangu.
Sasa Munishi, maybe mbona like mkianza mlianza naye story ya kwenda kanisani, ndio maana juu nasikia venye amekuwa akiinterview mambo yake ni kama ulikuwa mtu mzuri, si nini, angependa urudi kule. Sasa after umesema after mmetoka hapo mmeingia umejiunga na kikundi cha vijana, maybe hao vijana ni nini ilifanya ujiunge nao then uachane na Munishi?
Hao vijana kenye kilifanya nikajiunga nao, hao vijana kenye kilifanya nilijiunga nao kwa vile hao walikuwa na saa yote nikiwaona wanavaa kutuliko, wananunua shuleni, wanakula vitu zenye wanajisikia nazo. Sisi tumejikunja. Sasa nikaona heri niende huko kwa sababu Munishi ni mambo tu ya kanisa.
Na hiyo wakati ulikuwa na miaka ngapi?
Hiyo wakati nikiwa kidato cha nne nilikuwa miaka 14, 15 hapo.
14, 15.
Yeah.
Sasa umesema ukiwa pale Tanzania, ni nini hao vijana venye ulijiunga nao, like walikuwa wanakupea pesa ama pesa mlikuwa mnatoa wapi?
Hao vijana vile nilijiunga nao, kama mrefu mwenye tulikuwa nasoma na yeye, yeye ndiye alinionyesha hao vijana. Hao vijana kumbe ni wenye waliacha shule. Sasa sikuwa najua tabia yao. Lakini mara ya kwanza kunichukua, tulipata hela mingi sana. Hizo hela, kumbe usiku kwanza tulitangulia kwa machang'aa, tukaenda kwa mabangi. Wakaniambia, "Bwana, kuna mahali tunataka kuenda." Siku kumbe tulikuwa tunaenda kufanya uhalifu. Kuna kona fulani huwa wanategea watu. Sasa vile tulifika pale, wamejihami na visu, wamejihami na maviboko. Sasa nikauliza, "Ni za nini?" Wakaniambia, "Wewe chukua hii panga. Na wewe nyamaza, wewe sasa unyamaze, wache tunataka kukufunza kazi." Mtu wa kwanza kuja, nilipata amepigwa viboko mingi, akanyang'anywa simu, akanyang'anywa pesa. Vile hiyo siku ya kwanza nikaona wako karibu na hela mingi sana. Na nikaona sasa hii kikundi ndo naweza kaungana nao kwa sababu hela kupata ni rahisi. Haushughuliki na kufanya kazi, haushughuliki na kung'ang'ana ng'ang'ana na hao matajiri ati mwavutana. Hizo hela zaingia tu njia rahisi. Sasa nikaona hiki kikundi ni kizuri, mimi ni heri niingie nacho. Sasa baada ya hapo, wakapata siku ya kwanza wakaniachia, siku ya tatu wakaniambia, "Sasa wewe hebu jaribu." Wakapata mimi sasa ndo mwenyewe najua hiyo kazi vizuri. Sasa hata mimi nikawa sasa mimi ndo mkubwa wao. Hata wa kuwekeza. Sasa mimi hiyo nyumba yenye tulikuwa tumekomboa, sasa mimi ndo nikawa sasa mimi ndo kuwekeza hizo vitu. Hata nyumbani sionekani. Hata wazazi hawajui niko wapi. Lakini wananiona tu ninang'ara.
Sasa hiyo si umesema ukiwa Shule ya upili ama?
Sasa niko shule ya upili, mimi natoka kwa wizi na narudi naenda shuleni. Hata sasa school fee mimi sishughuliki na wazazi. Na wajui hao wananiona tu. Lakini shuleni naenda vile najisikia. Naweza kaenda hata mara tatu.
Hiyo operation mlikuwa mnafanya usiku ama mchana?
Hiyo operation tukifika saa 1 hivi tunaenda kwa machang'aa. Tukitoka kwa machang'aa masaa 3, saa 4, hiyo operation tulikuwa tunaanza masaa 6. Sasa saa 6 kuna kona yenye ilikuwa inatoka kwa barabara kuu ikiingia kwa maboma za ndani ndani. Sasa hiyo kona ndio tulikuwa nategea. Sababu hiyo kona ni kona yenye ilikuwa inaishi na watu wa mahela. Hao watu wa mahela ndio tulikuwa napora. Yeah.
Na sasa maybe communication mlikuwa mnapatana aje?
Kupatana, huyu mrefu ndiye alikuwa anajua mahali penye wanakaa. Sasa mi nikienda kwa hiyo nyumba tulikuwa tumekomboa, nikishabadilisha, navaa sweta yangu, najifunika mpaka uso, naenda naona mrefu. Sasa mrefu hizo masaa 3, saa 4 ndo tunaenda tunaona vijana wanatupeleka kwa chang'aa, navuta mabangi, madawa za kulevya zinatutuma pale. Sasa pale ndo kutegea. Lakini kuna hiyo kazi ilikuwa na mihela. Hatukuwa nakosa mihela. Tulikuwa na mihela mingi sana. So hapo tuliendelea na hiyo hiyo sarakasi ya kungojea watu tukinyang'anya nyang'anya. Haya, kukafika mahali nikikumbuka vizuri pale nyuma, wakati wa kwanza tulienda tukaona tajiri mmoja alikuwa ako na kampuni yake. Alikuwa na wafanyikazi wengi sana. Sasa tukaanza kumuotea kujua huyu tajiri tunaweza kumpataje tumuibie. Sasa baadaye tukapatana na mmoja wa hiyo mwenye anakaa hiyo mtaa akatuelezea.
So nani maybe alikuwa anawachorea mission, nani alikuwa anawasimamia sana sana?
Sasa mwenye alikuwa wa kuchora mahali pa kuenda alikuwa ni huyu mrefu. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa najiamini kwa kushika na kuangusha mtu. Mimi mwenyewe nilikuwa najiamini. Sasa nikakumbuka, tukaona huyu mtu tajiri huyu si mtu wa kwenda naye kwa mikono tupu. Ni mtu mwenye ukienda kwake inafaa uwe na kitu kama bunduki. Sasa huyu mrefu akaanza kutuchorea vile tunaweza kupata bunduki. Na kuna maaskari wanapenda kupita pita. Huyu mrefu mmoja tu ndiye akatuchorea vile tunaweza kupatana na hao maskari. Hao maskari tuliwapata kwa giza. Before waangushe bunduki zao, tulitangulia kuwakata. Hata mmoja wao ni kilema saa hii. Mrefu alikata mguu. Kwa hiyo tukachukua mabunduki, sasa tukawa saa hii tumejihami kwenda kwa yule tajiri ambaye yuko na kampuni. So baada ya kuchukua hiyo mabunduki tukaanza kupanga vile tunaenda kuvamia huyo tajiri.
Tuendelee.
Na ukumbuke kwa maboma za matajiri hakukosi askari kwa gate, hakukosi maumbwa. Sasa pale tulijipanga sawa sawa. Huyu mrefu alienda huko akaangalia na akatupanga sawa sawa, na tukaenda pale kama tumejihami. Sasa hii tuko na bunduki, tuko na kila kitu. So kitu cha kwanza kuingia pale, tulivunja hiyo gate. Hilo gate. Kuvunja gate, tukapatana na askari hapo. Before askari apige firimbi, tulimshika. Yeye ndo tulikatakata tukaingiza kwa gunia. Baada ya kuingiza huyo askari kwa gunia, ndio tukapata vile tunaweza kaingia huko kwa nyumba. Hizo maumbwa tulizikatakata, ndio tukapata vile tulivunja mlango. Baada ya kuvunja mlango, tulipatana na ule tajiri. Yule tajiri tulimwekea bunduki kwa shingo, tukamwambia tunataka hela. Huyo tajiri tulimpeleka bedroom akiwa ameinua mkono. Pale bedroom alitupeleka kwenye hela. Huyo tajiri alikuwa na mahela. Alikuwa na mahela nyingi sana. Alikuwa na mabilioni za pesa. So hizo mabilioni tulizisunda kwenye gunia, tukakuja, yeye mwenyewe hatukumdhuru. Ni vile tulipata mahela, tukaona hatuna haja naye, tukatoka hapo. Sasa maisha ikawa sasa ni maisha. Maisha ikawa ni maisha, kwa sababu sasa tuko na mahela mingi. Sasa hii hata ikafika mahali tukaamua sasa tununue gari ya kufanya operation. Sasa ile gari yenye tulinunua, hii sasa ilikuwa gari ya kwenda sasa kwa maduka kubwa kubwa, kuingia kwenye mabenki.
Sasa mnasema mkanunua gari, na mimi nikiangalia to your story, mlikuwa vijana ambao hamna kitambulisho. So Mlikubaliwa aje kuuziwa gari ama kuna mkubwa alikuwa kwa hiyo kikundi chenu?
Ile kikundi yenye mrefu aliniunganisha nacho, walikuwa na kuna mmoja alikuwa na kitambulisho. Sisi wenye tulitoka shuleni ndio tuko na time ya kupata kitambulisho. Sasa kitambulisho ya kutafuta kazi na tuko na mahela. Sasa ya nini? Sasa sisi wale ndo tulitumia, wakatununulia gari, na hii gari lengo lake ilikuwa ni wizi. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunaenda kwa mabanki, kwa maduka kubwa kubwa, na tena ndio ilikuwa ina supply hizi madawa za kulevya, hizi za macocaine, hizi mabangi, hiyo tulikuwa na supply, tuna supply. Tukawa sasa tuko na mahela na tuko na mahela mingi na tena tuko na gari.
So hiyo pesa maybe mlikuwa mnatumia aje?
Hiyo pesa ilikuwa ni kufanya umalaya na ulevi na yaani na kuvaa, kuwa na mavazi, kukaa maisha mzuri, kutembea kwenye mabichi. Ukijisikia kwenda mahali fulani uko na hela itakufikisha.
Na sasa Maybe hamkuona watawashuku ama serikali haikuwatafuta?
Serikali haikututafuta kwa vile hatukuwa bado tumejulikana.
Tuendelee.
Hapo mwanzo mwanzo tukiwa na mahela tushanunua gari, serikali bado ilikuwa imetutambua. Lakini kuna siku moja tulielekea kule Dar es Salaam operation na hilo gari letu. Sasa baada kwa hiyo gari letu, kumbe tukawa sasa tumemulikwa. Sasa kutoa mabunduki, ikawa huyu mrefu akawa yeye ndiye alikuwa master plan, yeye ndiye akawa mtu wa kwanza kutoka. Sasa kutoka kwenye hapo hapo penye tulikuwa tunaenda kuiba, hiyo ilikuwa kwenye benki, hiyo benki ikafunga. Hiyo baada ya hiyo benki kufunga, kwa sababu alikuwa ametuona tumetoa mabunduki, tulitangulia kutoa mabunduki. Hiyo benki kufunga, sisi tukaona maaskari wamepigiwa na kuja. Sasa sisi tulijaribu kuepuka, tukatoroka. Lakini baadaye
Na mrefu mwenye alikuwa ameshuka?
Huyu mrefu mwenye alishuka tulikuwa tunaye wote. Hata tuliacha gari. Sasa mimi nilitorokea msitu ingine ilikuwa hapo karibu na tukabadilisha manguo kwa sababu vile tulijua ikiwa hatari. Huyu mrefu alikuwa anatufundisha ikiwa hatari unaweza unajibadilisha na unarudi. Sasa sisi tulitorokea msitu ingine hapo na mrefu akabaki pale kwenye scene.
Hamkufuatwa na serikali ama?
Sasa hiyo harakati ya kufuatwa, ni huyu mrefu ndiye alijulikana kwa vile watu walikuwa wengi.
Oh, yeye akakamatwa.
Mrefu alibaki akikamatwa na raia. Sasa sisi tulitoroka msituni huko.
Oh, ilikuwa mchana?
Hiyo ilikuwa operation ya mchana, ilikuwa masaa 8 hivi. So kwenye hiyo msitu tukabadilisha manguo, hizo mabunduki tukaacha kwenye hiyo msitu. Tukarudi tuone huyu mrefu wetu ako wapi. Lakini tukawa tumevaa si vile tulikuwa. Sasa pale harakati ya kurudi tukaona kichapo yenye mrefu alipata. Hey, tukaona hii. Sasa ile harakati ya mrefu kupigwa, akaulizwa, "Mnakuanga watu wangapi?" Mrefu akasema vile tunakuanga watu wa saba, vile tunapatanga bunduki, vile anaweza katupata. Sasa ikawa sasa hapo ni hatari kwenye maisha yetu. Sasa hapo ndo penye kila mtu alikuwa anajitetea vile atakuwa. Wenye walitorokea Kenya, wenye walitorokea, kila mtu alikuwa anatoroka mahali penye anajua. Lakini mimi, Kila mtu alikuwa tuko na mahela, kila mtu alikuwa anatoroka mahali penye anaenda.
Mko na hela.
So vile ilifika mahali tukajua mrefu ametusaliti. Hata nguo zenye nilikuwa nazo ndo nilitoka nazo huko tu kwa scene, huko Dar es Salaam. Nilitorokea mahali penye panaitwa Kongo. Nilitorokea Kongo.
Kongo wapi?
Nikitorokea Kongo Brazzaville huko. Yeah.
Sasa umesema uko pale umetorokea Tanzania, Umetorokea Kongo.
Kongo. Yeah.
Maybe ulitorokea na wapi?
Nilitorokea Kongo mahali penye panaitwa Arua. Sasa kule Arua, kwa vile mimi sikuwa mtu mwenye naweza kukaa na watu wazuri, nilikuwa sasa mimi ni mtu mbaya. Sasa nilikuwa naenda kwa mabaa, na pale kwa mabaa nilikuwa naangalia vile watu wanakaa. Na kwa vile sisi tulikuwa najiita kando. Sasa nilikuwa naangalia kile kikundi kinajitenga, naona kile kikundi ndio kenye naweza kafaa nacho. Kwa hiyo kile si kikundi kizuri. So nikaanza kuwanunulia nunulia kwa vile nilikuwa na mahela. Nifika huko nilikuwa na mahela. So nikaanza kuwanunulia na tukatengeneza marafiki. Pia hao nikapata kwa vile ni kikundi moja, wakanionyesha Vile
Hiyo ni after how long ama venye ulienda tu sha?
Hapo vile nilienda nilijaribu kulalalala kwenye hizi malodging, nikawa bado sijuani na mtu. Kule nilienda kwa sababu ya usalama, kufuatana na vile niliona mrefu akifanya, na akawa ametutaja. Ikawa sasa
So ulichukua nyumba ama lodging?
Nililalala kwa lodging before nishikanishe. Sasa pale kwa bando nilikuwa nataka nijue mtu mwenye anaweza kanionyesha vile naweza katembea kule Kongo. Sasa kwa kwenda kwa mahali pa kulewa ndo penye nikaona ona kikundi tukashikana. Hicho kikundi, kwa vile waliona tunaingiana nao, nikaanza kulala na mmoja wao. Nikaenda kwa mmoja, lakini shida hawakuwa wanaelewa Kiswahili. Lugha yao sana sana ilikuwa ni Kizungu, na hata Kizungu wanaongea moja moja. So lakini tulikuwa naelewana kwa vile mtu akiongea unajua ni lengo kitu fulani anataka kutaja. Kwa hivyo tulikuwa naelewana. Sasa tukashikana nao pia, walikuwa mabroka wa gold. Wanaenda pale wana gold ikichimbwa wanauzia wazungu gold. Sasa nikaona pia hiyo naye pia iko na hela, kwa vile pia walikuwa na mahela. Kwenda huko wakanionyesha vile hiyo vile gold inaenda na brokiwa vile unaweza kapata.
Endelea.
Sasa vile walinionyesha vile gold inanunuliwa ikiuzwa, kuna faida nilikuwa napata faida kidogo kidogo. Lakini pale nikaona kuna kikundi na nikaona kile kikundi wale si wa kununua. Na nikaenda nikaona hii kikundi kuna vile nilikuwa nawaona pale penye nakunywanga, pale penye nimezoea kunywa, hii kikundi wacha niifuate ijaribu kuniambia, kwa vile mambo yangu ilikuwa tu ni ujambazi. Mimi sikuwa nataka kutembea kwa mwangaza.
Na hii roho ya ujambazi maybe ama ulijipata tu umeshakuwa tu na roho mbaya tu?
Niliona hii mambo ya ujambazi kuna pesa. Sasa kama mimi time gani niende nilimie mtu? Time gani ning'ang'ane na mjengo? Time gani ni muhindi aanze kunisomea? Nikaona hii ndio njia mzuri ya ujambazi. Kwa sababu hela ni mingi na tena hautoi jasho. So nikafuata ile kikundi. Nikapata ile kikundi, kumbe ile kikundi njia yake nayo kupata hela ilikuwa ukiuzia mtu gold au wanakufuata nyuma, wanakuja wanakupiga ngeta, wanakuibia. Sasa vile niliwafuata mara ya kwanza wakanionyesha njia ya kupata pesa, nikaona basi hiki ndo nafaa kutembea nacho. Kwa vile mimi maisha yangu ilikuwa ni ujambazi. Yeah.
Maybe huko nini hiyo, so unasema ukajiunga na wale jamaa, nyinyi mkibuy gold au wanakufuata wanakuibia.
Sasa kile kikundi tulikuwa na time wale masongonyo wamekuja kubuy gold. Wakisha waona utajiri wakibuy gold, sisi tunawafuata, tunaenda tunawanyang'anyia mbele, tunarudi kuuzia wazungu. Kwa sababu wazungu nao walikuwa pale. Sasa tulikuwa hiyo hivyo ndio tulikuwa tunaenda tu pale kutafuta wale wenye wananunua, tukienda tunawafuata, tunanyang'anya, tunarudi tunauza. Sababu mihela zilikuwa mingi.
Hiyo time ni mwaka gani maybe?
Hiyo time ilikuwa mwaka wa 1994, 1995. Yeah.
Sasa 1994, 1995, si haikuwa lazima juu najua ndio uuze gold lazima kuwe na license, ama hiyo wakati hawakuwa wameauthorisha hivyo?
Sasa pale ukitoka pale ukienda kwenye maduka ndio walikuwa wanataka, lakini pale penye walikuwa wanachimba pale si lazima uwe na license kwa vile umeichimba hapo na usafiri nao mahali. Sasa hao wazungu wenye tulikuwa tunauzia ndio walikuwa wanang'ang'ana na hizo vitu za license kwa sababu walikuwa wanasafirisha ng'ambo. Sisi bora tumemalizana nao hao, wanaenda wanapima kwa grams, wanatupatia zetu, tunamalizana nao. Sasa tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, na hiyo maisha ikawa tamu kwangu ya Kongo.
Sasa after hapo, yani baada ya hapo nini iliendelea?
Baada ya kuangalia wale wenye wananunua tunawanyang'anya, nikakuja nikapata mahela mingi. Hata ikafika mahali nikanunua tena huko gari. Kununua gari, hii gari tukaanza tukaendelea tuna uhalifu sasa tuna
Hiyo ndio shughuli.
Ikawa sasa hiyo ndio shughuli. Sasa hii gari ikawa wakishanunua gold tunawafuata, tunawanyang'anya, tunawanyang'anya. Sasa tulikuwa tunajipelekea huko penye wanapima kwa mizani. Sasa tulikuwa na pesa ikawa mingi. So ile harakati ya kunyang'anyana, kupiga, kushika watu, kupiga tu ngeta ikawa imezidi mbele yetu. Na mtaani tukaanza kujulikana. Hii harakati baada ya kujulikana na hii kujulikana kwetu, tulienda tulifuata tajiri fulani na akawa Ako na gari. Tukamfuata akatushinda, lakini baadaye tulimfuata mpaka kwa boma. Tulifika kwa boma, tukajaribu kung'ang'ana naye. Sasa hapo ndo penye tuling'ang'ana naye mpaka ile harakati ya kupigana tulimdunga kisu akakufa. Hapo sasa ikawa sasa hii kikundi kimeanza kujulikana. Hiyo kujulikana, ai, ikawa sasa tena huko Kongo kumeanza kuwa moto. Kongo kumeanza kuwa moto kwa vile sasa natafuta, kikundi kishajulikana. Ikaonekana vile tunapiga watu ngeta wakishanunua. Ikaonekana vile tulifuata huyo jamaa tumeua. Sasa ikawa sasa tunatafutwa na maaskari wa Kongo. Hapo ndo ai ikabidi
Ukasikia mtu amesema hapa kuna mtu si wa kawaida. Tuendelee.
Sasa hiyo harakati ikawa sisi hii kikundi chetu mpaka mapicha zikapigwa kwa maukuta, tuko wanted mtaa wa Kongo. Kaonekana tuko wanted kabisa. Na ikawa sasa mimi umejua mimi ni foreigner, ukaona mimi si mtu wa huko. Sasa mimi nikawa sasa mimi ndo natafutwa sana. Penye mpaka wakatangaza hela, wakasema penye nitapatikana watapeana 100,000. Ikawa sasa watu wananitafuta kutafuta. Sasa mimi kwa nyumba nilijaribu kukaa siku 3 hivi. Nikaona sasa hata kuenda kwa duka ni ngumu kwa vile natafutwa. Nikaona sasa nitafanyaje? Nikaona heri nikimbilie Kenya. Sasa hiyo harakati hata nafasi ya kukimbilia Kenya ni ngumu kwa vile niko wanted, picha zangu zime kwa TV, mimi ndo naonekana kwanza mimi foreigner. Kwa TV mimi ndo naonekana, kwa magazeti, kwa maukuta, wanatafuta huyu mtu most wanted. Sasa hata kutoka pale ilibidi nitoke usiku na nijifunge kabisa, ndo mtu yeyote asinijue. Hiyo harakati ya kutoka.
Sasa unasema ukaona utorokee Kenya lakini ikakuwa ngumu. So maybe Kenya ulitumia flight ama ulitumia nini kufika Kenya?
Pale hata singeweza kutumia flight, hata singeweza kwenda kwa bus station ati Sikuwa na document yoyote.
Hauna documents? Na wanted.
Kwa vile hata ID sikuwa nayo. Sikuwa na kitambulisho yoyote yenye inaonyesha mimi ni mwa nchi fulani. So ile harakati ya usiku msamaria mema akatokelezea. Na huyu msamaria mwema ni hao watu wa magari kubwa hizi ma transit. Hao watu wa transit, vile niliona transit moja nikasimamisha. Kwa vile wale wanasafiri Kenya, Tanzania, saa hao hawangeweza kunijua. Na bahati mzuri akasimama.
Patana na Msamaria mwema.
Nikapatana na huyu msamaria mwema na alikuwa ni huyu dereva wa transit. Hizi gari ndefu ndefu zenye zinabeba mizigo hizi. So hiyo harakati nikamwambia vile, yani sikutaka ajue mimi ni mtu mbaya. Nikamwambia tulikuja sherehe na gari yenye tulikuja nayo imeniacha, sasa anisaidie kama yeye ni msamaria mwema. Hata kama anaweza anisaidie nifike mahali penye Kenya. Akaniambia yeye haendi Kenya. Yeye anafika Uganda. So nikamwambia hata hapo Uganda utakuwa umenisaidia. Sasa huyu msamaria mwema alinionea huruma, hata chakula yeye ndiye alikuwa ananisaidia, yeye ndiye alisimamia karibu kila kitu tukija naye barabarani. Nikaona huyu ni msamaria mwema. Kwa vile sasa yeye angeweza kuona news ajue huyu mtu ndio anatafuta. Tulikuja naye tukavuka mpaka, tukakuja naye mpaka Tanzania, Kampala. Kufika Kampala alikuwa anaenda kuload hapo hapo, aliniambia anaenda mahali penye panaitwa Mbale.
4, 5. Na nikuulize Bwana Malebo.
Yeah.
So umesema pale Kongo mlifanya biashara ya kuuza dhahabu sijui nini, mnafuata mwingine mnampiga tisa, mnatoka na hela. How comes inafika hauna pesa kabisa mpaka unasema msamaria mwema, na wewe ulikuwa unasema kumbuka Tanzania umeiba mabilioni ya pesa?
Hapo penye nilifika sina hela. Nilakala ile njia yenye nilitokea kule. Singeweza kubeba chochote. Singeweza kubeba mzigo kwa sababu ningelibeba mzigo wangelijua huyu ni, wangelitaka kujua huyu ni nani. Na hapo ndipo wangelijua ni mimi. Sasa ilibidi nitoke tu vile niko. Mahela yenye nilikuwa nazo ni kidogo, zile yenye niliweka kwa socks ili ziweze kunifikisha mahali penye nitaenda kupata vile naweza kujisaidia barabarani. So hiyo harakati vile tulifika Kampala, huyu dereva akaniambia, akawa amenisimamia vizuri na nikamwambia vile sina hela. Akaenda kwa vile kule sikuwa najulikana, akanipeleka kwenye basi, sijai kanyaga Uganda, lakini alinipeleka kwenye basi, akanipandisha basi ili nilete Inilete Kenya. Na Kenya mahali penye naenda sijulikani, kwa vile nilitoka kule nikiwa mdogo. Wazazi wangu wakawa walikuwa makao yao yote wamepeleka Tanzania, wamekuwa wakazi wa Tanzania. Lakini ile harakati huyu Munishi, nikaanza kukumbuka Munishi. Kwa vile sasa marafiki zangu wamekufa, mimi mwenyewe nimetoroka, hii ni njia tatu sana naingia. Nikaona maisha yangu yamekuwa mabaya mabaya. Sasa nikaona kenye Munishi alikuwa ananiambia niachane na maisha mabaya. Heri nianze kufuata Munishi. Sasa ile harakati vile nilifika Nairobi, nikaa hata kulala nalala kwa mavibanda kwa vile sina hela. Pesa yenye niko nayo labda ni ya kununua maharagwe na sina vile naweza kufanya, sijajua mtu yeyote. So ile harakati nikaanza kusikia hiyo wimba Munishi, nikaanza kusikia Munishi ni mhubiri mkubwa sana kwenye kanisa fulani. Nikawa sasa nianze kutafuta Munishi. Nililalalala pale kwenye kibanda karibu wiki moja nikitafuta Munishi.
Unasema ubenye ulikuwa unakumbuka rafiki yako Munishi, ukasikiza ngoma zake, ako na kanisa, amekuwa mhubiri hapa Nairobi. Sa ilikuwa kuwaje? Ilikuwa kuwaje? Hebu nieleze, tuendelee hapo.
Mimi nilikuwa nikaanza kukumbuka, nikaona vile nimepotea kwa vile Munishi alikuwa ananielekeza, lakini mimi sikuwa nataka. Sasa ile harakati ya kulala kwa vibanda, pale kwa kibanda unapata watu wanasherekea, nakumbuka vile maisha yangu yalikuwa mazuri, unasikia walevi wanapiga mayowe, naona ai, sasa mimi maisha gani nimerudia hii ya kuteseka. Sasa ile harakati nikaona wacha niende nitembee huko niulizie kazi, kwa vile sasa nimefika mahali siwezi kazi ngumu, nilikuwa nimezoea kazi haraka haraka. Sasa pale nikakaa kwenye hiyo klabu, mimi sikunywi, nimekaa tu nangojea watu waishe, at least niulizie kibarua. Nikakaa kaa pale, nikakaa kaa pale, ikafika masaa 6 wakafunga, wanaona mimi sikunywi na sitoki. Mwenye pale akakuja akaniulizia, mwenye alikuwa kwa kaunta akakuja akaniulizia, "We kijana, shida yako nini?" Nikamwelezea mimi ni mkazi wa Tanzania na huku penye nimekuja huku kwetu
Ulikuwa mtaa wapi hapa Kenya?
Ilikuwa mtaa, ilikuwa Nairobi, mahali penye panaitwa ilikuwa kule town mahali penye panaitwa Majengo.
Oh.
Huko ndo penye mtaa yenye niliona karibu penye naweza katorokea, kwa sababu kule ndo kulikuwa na mavibanda vibanda mingi.
Sasa ukiwa Majengo ndo unasema ukaenda kwa kilabu ukakaa mpaka saa 6 wakakuuliza mbona ukunywi, mbona ununui kitu. Sasa hebu tuendelee hapo.
Sasa vile nilikuwa kwenye ile klabu au akishafunga akakuja akaniuliza shida, nikajaribu kumwambia vile sina mtu, vile sina mahali penye naweza kaenda na vile kwetu watu wangu walihamia Tanzania, sina mahali pa vile naweza kafanya. Sasa kwa hivyo sina, waone tu vile naweza kanisaidia hata mahali pa kulala. Huyo mwenye klabu akaniuliza, "Unaweza ukafanya kazi yoyote?" Kaambia kazi yoyote naweza kafanya.
So kwa unasema huyo madamu akakuuliza nini? Alikuuliza maybe nini?
Huyo madamu akaniuliza kwa vile hii shida aliniuliza, "Kijana, umekaa hapa tangu saa 4 mchana mpaka saa hii na ununui, auongei na mtu, we kazi yako ni kuangalia tu, so shida yako ni nini?" Nikajaribu kumwelezea shida yenye niko nayo. Nikamwambia kule Tanzania, ikabidi nitumie uongo. Nikamwambia kule Tanzania watu wangu wamekufa, lakini nilijua kwetu ni huku na huku Kenya. Na huku Kenya nilitoka nikiwa na umri wa miaka kidogo sana, sijui ni wapi. Kwa hivyo sina mahali penye naweza kaenda. Kwa hivyo tafadhali nisaidie mahali penye naweza kalala, at least nikisukuma hii maisha. Hapo hapo ndo akaniuliza, "Unaweza kafanya kazi?" Nikamwambia, "Kazi gani?" Akaniambia akaniuliza, "Kazi gani unaweza kafanya?" Nikamwambia kazi yoyote tu. Hapo hapo ndo akaniambia, "Kwanza we lala hapa," akanisimamia chakula, akaniambia, "Kwanza kesho utakuwa hapa usaidiane na hawa wenye na hawa vijana wangu." So vile ilifika asubuhi akanipatia kazi ya kusomba maji. Nilikuwa nasomba maji, napanguza meza, naosha hizo vikombe zenye watu wamekunywa kunywa chang'aa na nikawa mzoefu. Nikafanya fanya hiyo kazi, nikafanya fanya hiyo kazi, ndaliona niko active. Sasa akaanza kunipeleka jikoni. Kule jikoni akaniambia, "Si unaona kuni inawekwa hivi, maji inamixiwa hivi, hii inamixiwa hivi."
Sasa hiyo ni chang'aa.
Hiyo ni chang'aa. Na hii chang'aa akaanza kunionyesha ukitaka ikue kali, dawa hii kulikuwa na poda, kumbe ndio ilikuwa dawa ya maiti.
Hii inawekwa kiasi hii, ndio ikuwe kali, au usiweke mingi itadhuru mtu. Sasa akaanza kunionyesha ma mixing mixing. Nikawa tu ikawa ni mazoea sasa, nikawa kila siku ya kupika naenda huko ananionyesha vile hii. Sasa nikaanza baadaye akaniachia nikaanza kupika. Ile harakati ya kupika akaona napika vizuri. Sasa akaanza kunionyesha mpaka penye anaenda kuchukua. Ile harakati pale penye anaenda kuchukua, akanionyesha penye wanachukua maskari, penye wanachukua hizo vitu za kumix. Akanipeleka mpaka kwa mochari. Hiyo mochari akanizoesha na huyo mwenye anafanya mochari. Huyo mwenye anafanya mochari akamwambia, ukiona huyo kijana akikujia mali, ukiona huyo kijana akikujia mali, wewe mpatie, ni kijana wangu nimemwajiri kazi. Sasa ile harakati nikawa akanipatia nyumba, akawa sasa amenichukua kama mfanyikazi wake kabisa. So akaanza kunituma, nilikuwa naenda kwa mochari na ikawa hiyo powder nakuja tuna mix natengeneza chang'aa. Ile akani kumbe ni kujuana, nikakuja nikajuana huko mochari, nakuja nikajuana na hawa vijana, nikajuana mpaka penye wanachukua hizi material. Ndio nikaona sasa haja gani niendelee kuandikwa na hizi ni vitu yenye najua. Sasa nijitengenezee zangu. Nikaanza kuchanga changa hela, nikachanga changa hela, nikachanga changa hela, nikakutana na kijana mmoja hapo. Kwa vile sasa nishakaa mtaani najulikana, nikamwambia kijana nitafutie mahali penye naweza kaanza pia mimi biashara yangu. Hiyo harakati hiyo kijana akaniambia nipatie muda. Alikaa karibu wiki moja. Kuja akaniambia nimepata mahali. Hiyo kupata mahali ndio nikaanza kujiendea kwa huyo mtu mwenye anafanya mochari, akaanza kunipatia, nikaenda kwa mtu wa sukari nguru, nikaanza tu kutengeneza ile kidogo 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 kidogo.
Ushaanza kazi yako.
Nikawa sasa nishashika kazi, nikawa nimejulikana mtaani, hata wakasema mimi naunda ile mali safi, yaani ile chang'aa kali. Ikawa sasa nimejulikana, Nikawa na makastoma wengi hata kuliko huko penye nilikuwa nimeajiriwa.
Customer wengi.
Sasa ile harakati ya kujulikana tena ile kikundi tu, ile kikundi, ile spirit bado inanifuata tu. Ile spirit ya Wizi inanifuata tu.
wizi.
Ndo wakaona hata damu huingiana, wakaona mimi na ule tunaweza kafaa. Sasa hiyo harakati hao vijana walikuwa wananingoja usiku, wanataka tu njaro zangu. Hata wanaona huyu jamaa hii njaro yake tunaweza kaingizana naye. Sawa, hiyo kikundi kumbe ilikuwa ya uwizi tena. Vile tulikuwa tuliungana nao, wakanielezea story yao, nikamwambia mimi nataka watu kaa nyinyi. Sasa tukaanza uwizi. Ya kati ya uwizi wakanieleza Kenya nao kukawa tofauti sana. Kwa wale wao nao waliniambia vile unatumia maspirit ya watu. Kaniambia huko penye unaenda kuchukua dawa, si natumianga maspirit. Si mnaelewana na ule mtu mwenye anafanya mochari? Si wacha nikuonyeshe vile tunaenda. Sasa tukaenda huko mara ya kwanza, wakaongea na huyo soja vile wanaongeanga naye. Kumbe hao wezi kuna vitu yenye anatumia. Si mimi nilikuwa nafuatwa kwa vile sikuwa na chochote kenye nilikuwa natumia. Sikuwa najua dawa yoyote, sikuwa najua nini. Sasa hawa nao yao ikawa tofauti. Wanaenda pale mochari, kama mtu aliuawa kwa sababu ya uwizi, wanamuosha, wanachukua hiyo maji, wanajipaka, ingine wanakunywa, wanachukua hiyo spirit. Hii mara ya pili wanaenda kule mochari, wakipata huyo alikuwa mfanyabiashara, wanaenda wanamuosha, wanachukua hiyo maji, wanaweka kwa chupa, wanapeleka kwa biashara, wakaniambia hii weka kwa chang'aa. Kuna vile watu watajaa. Nilikuwa nikaweka huko na kweli nilikuwa ananiambia yote. Sasa mimi nikawa sana natumia spirit ya maiti. Huyu mtu kama alikuwa tajiri, unaenda unachukua hiyo maji yake, niliambiwa unaekelea kwa pesa. Sasa pesa zilikuwa naingia tu. Sasa hizo maspirit zake zikawa zimeniingia kabisa. Kwa sababu njia nikipata mwizi, spirit yake uwizi kawa tunaenda, si hatuwezi kupatikana. Sasa ilifika siku, ilifika siku tunaendelea na uwizi na bado naendelea na biashara yangu, na biashara ikawa imeshika. Ilifika siku tukawa tunatafutwa kwa vile tulikuwa tumeua mtu mahali penye siwezi kataja, lakini huko Kenya, huko Kenya nilikuwa nimeua mtu, tumempora na tukawa sasa tena sura zetu hizi
Spirit ya uuaji ikawaingia.
Spirit ya uuaji ikatuingia kwa sababu ile tunaenda tunaoga maji ya uuaji, hiyo spirit ikatufuata. Tukaua mtu. Vile tuliua mtu ikawa sasa kumbe tumenaswa. Sasa Pale penye tulienda tukaua mtu, ikawa sasa pale tumenaswa na hizi ma CCTV, tukawa tunatafutwa na hawa ma DCI. Sasa wakatufuatilia na wakachunguza mpaka penye nafanya biashara, wakajua mpaka mahali penye niko. Sasa kwa bahati mzuri ama mbaya, tulikuwa tumekaa hapo, tunakunywa hizo machang'aa, tunavuta hizo mabangi. Na bahati mbaya, bahati mzuri ama mbaya, nikatoka ili niende kwa choo. Harakati ya kutoka kwenda kwa choo, ama marafiki wangu au ma DCI wakawa wakawapata pale wanaendelea kukunywa. Mimi nikawa nimeenda kwa choo kwa msalani kidogo. Sasa mimi nilikuwa kule msalani, nikasikia mlio wa marisasi. Na pale pale kwa vile nilikuwa natafutwa, nikajua ni kuba. Hiyo harakati vile nilikuwa kwa choo nikasikia mlio wa marisasi, nikakumbuka vile tulitoka tu kutumia ile maji yetu ya spirit. Na nikakumbuka ile maji ile ya pesa niliweka kwa kaunta. Hii ingine ya wizi iko kwa nyumba. Ilibidi nijifinye finye hizo baada ya hiyo mlio ya risasi nijifinye finye nikimbilie ndani ya nyumba. Nikachukua hiyo maji nikakunywa, ingine nikanyunyuza nyunyuza kwa mlango. Hiyo maji vile nilifundishwa na hao ilikuwa nikifunika macho. Yaani ukitumia hiyo maji hakuna vile unaweza kupatikana. Sasa ile harakati nikawa nimefanya fanya hivyo, ikawa sasa kwa basi siwezi nikaenda. Kwa vile nilijua tu hao marafiki zangu wameuawa. Nikachukua hiyo maji kufunika macho, nikatoka nayo nikakimbilia mtaa wa Soweto. Kwa vile nilisikia nilijua ni kubaya. Tayari tuko wanted na tunajulikana sura zetu, CCTV imenasa sura zetu. Sasa nikakimbilia mtaa wa Soweto. Hapo hapo bado nikakimbilia mahali kwa pombe. Kwa vile sasa mtaa zangu zilikuwa ni kwa pombe. Ukitaka kuwa na rafiki ni kwa pombe. Sasa nikakimbilia kwa pombe pale Soweto. Sasa pale Soweto vile nikimbilia kwa pombe, tena pale pale nikaanza kulalalala nikiwa chonjo, yaani sasa najificha ficha. Kwa vile sasa najua niko wanted. Na bado niko Nairobi. Sasa pale Soweto na hii maji nilikuwa inanisaidia. Kwa vile hata naweza kusikia na naweza kukutana nao wanapita tu, wananipita tu. Nakutana na maskari wananipita tu. Na bado natangazika niko wanted. Kwa vile
So tukimalizia, wewe ungependa kuambia nini Wakenya ama ungependa kuambia nini watu wanakuona?
Sasa mimi kwa hiyo maisha yote nimepitia, marafiki zangu wengi wamekufa. Wengi penye walienda nilisikia nasikia walikufa. Sasa ningependa nielezee vijana wenzangu na wazee wenzangu, kwa vile sasa hii nimezeeka. Ningependa nielezee wazee wenzangu na vijana wale wenye ambao wanakuwa. Hii maisha ya uhalifu ni maisha mbaya. Kwa vile imenipotezea maisha. Sasa hii miaka yangu sijaoa, sikuwa na time ya kukaa na bibi. Kwa vile singekaa mahali pamoja. Nilikuwa nakaa nikitafutwa nakimbilia mahali pengine. Sasa hii marika zangu wako na watoto, wengine wako na hata na wajukuu. Kwa hivyo ningependa kuomba vijana wenye bado wanaendelea na uhalifu wabadilike, kwa vile hata mimi penye nimefikia nataka nibadilike na niishi, nasikia nyimbo zake. Hata sasa hii namtafuta. Nimekubali hata kwenye hiyo kanisa yake anisaidie na kazi ya kupanguza. Wale maisha ya Kristo naona inampeleka mzuri, anajulikana ulimwengu mzima, hajulikani kwa ubaya. Na mimi nilikuwa nikijulikana, najulikana kwa ubaya, najulikana kama jambazi.
So unaambia nini Munishi?
Naambia Munishi ni mimi kama Malebo na tulisoma pamoja, tumefanya vitu vingi pamoja. Nimekubali anitafute niokoke. Munishi penye ako, ningependa Munishi tupatane, anigeuze, nimfuate, tuwe pali pamoja, nitembelee katika Mungu, nikuwe kama yeye. Hii maisha ya hii nguo yenye nimevaa ya ujambazi ningependa nitoe na niwe Mkristo.
Asante. Oh, thank you guys for watching this another episode of Malebo namlilia Malebo. Make sure you subscribe, make sure you like, and we will doing part 2 another day. So thank you, thank you for watching. Stay tuned, stay tuned. Here we have said that we listen but we don't judge. So we don't judge but we listen. Okay.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share and subscribe, then ring the bell.